Kijana mmoja alitambulika kwa jina la Abdullahi Abdullah Seif mwenye umri wa miaka 25 amefariki dunia baada ya kukutwa katika mto unaopitisha maji maeneo ya Mwera Bilkani, wilaya Magharibi A. Tukio hilo limetokea tarehe 16 mwezi wa 12 2023 wakati marehemu huyo alipoonekana katika mto unaopitisha maji kutoka Mwera kuelekea Fuoni Kibonde Mzungu. Akizungumza juu ya tukio hilo, mkuu wa kitengo cha uzamiaji na maokozi baharini msaidizi mrakibu kutoka kikosi cha zimamoto ASF Mohamed Idarusi Mohamed amesema amefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo, pamoja na kuiomba jamii kuwa na tahadhari wakati wanapovuka maeneo mabwawa na mito.
Tulipokea taarifa ya kuzama kwa mtoto katika bwawa la maji mnamo saa 2 asubuhi, na tukafika eneo la tukio saa 2 kama na dakika 40 hivi. Tukaanza kufanya zoezi la kumtafuta kijana ambaye tumeambiwa kazama, tumefanikiwa kumpata bila kutumia masafa marefu. Tulishirikiana na wananchi, lakini wito wangu kwa wananchi, tuwe tuzidishe umakini katika hichi kipindi cha hizi mvua.
Sheha Shehia Chunga Karume Ali Mohamed amekishukuru kikosi cha zimamoto na uokozi kwa jitihada kubwa walioifanya mpaka kupatikana mwili wa marehemu huyo.
Mimi nawashukuru sana kikosi cha wazimamoto, kwanza ni wapongeze, lakini pia nitoe pole kwa wafiwa. Kikosi cha wazimamoto niwashukuru kwa sababu ya kwanza wana kazi ngumu, kwa sababu jana leo nimewapigia simu walikuwa wanaokoa sehemu za Ngalawa, lakini baada ya kutoka Ngalawa wamekuja kwangu, lakini kutoka kwangu pia wana sehemu nyingine wanakwenda. Kwa hiyo nawapa pole, niwapongeze na niseme nitoe niwape pongezi.
Naye Juma Rashid Hamadi ambaye ni ndugu wa marehemu huyo anaelezea hatua walizozichukua baada ya kupata taarifa.
Kwa hiyo tumetafuta asubuhi sana, zaidi ya mara tatu tumerejea rejea. Kwa kweli ndo hatukufanikiwa kumuona kwa muda huo, mpaka wakapigiwa taarifa wazamiaji wamekuja na wao wakafanya jitihada ya kumtafuta.
Chanzo cha tukio hilo hakikuweza kujulikana kwa wakati huo. Nikiripoti Lafhati Mohamed.